Kama unaota ndoto unapaa angani lakini una hofu ndani yako, unaota unapaa angani lakini ndani yako kuna ile hali ya kuogopa, basi ujue ya kwamba pamoja na kwamba unaota unapaa angani, tafsiri ya hiyo ndoto ni mbaya. Basi mtu wa Mungu, kama ambavyo na nimeweka utangulizo katika ile sehemu ya kufungua darasa hili la ndoto za kuota unapaa hewani na maana zake, ama ndoto za kuota unapaa angani na maana zake, nikasema ya kwamba kuna aina ya makundi makubwa mawili ya ndoto za tafsiri za ndoto za kuota unapaa hewani ama unapaa angani. Nikasema ya kwamba kundi la kwanza linajumuisha aina zote za ndoto za kuota unapaa angani ambazo maana yake ni mbaya. Nikasema kundi la pili ni aina zote za ndoto za kuota unapaa hewani ama angani ambazo maana yake ni nzuri. Na nilikuahidi ya kwamba nitakuwa sasa nikianza kuchambua aina ya ndoto ambazo maana yake ni mbaya, aina ya ndoto ambazo unaota unapaa hewani ama unapaa angani lakini maana yake ukiambiwa ni mbaya. Lakini vile vile nitakuwa nikichambua aina ya ndoto ambazo utaota unapaa hewani ama unapaa angani lakini maana yake ni nzuri. Kumbuka moja ya kitu ambacho niligusia kwanza, utajuaje kama ndoto hii ambayo nimeota napaa hewani ama napaa angani maana yake ni mbaya ama maana yake ni nzuri? Utaangalia hali ya moyoni mwako ukiwa umelala na baada ya kuamka. Kama unaota ndoto unapaa angani lakini una hofu ndani yako, unaota unapaa angani lakini ndani yako kuna ile hali ya kuogopa, basi ujue ya kwamba pamoja na kwamba unaota unapaa angani, tafsiri ya hiyo ndoto ni mbaya. Na nikaweka bayana vile vile, kama unaota unapaa hewani ama unapaa angani lakini moyoni mwako kuna ile hali ya furaha, moyoni mwako kuna ile hali ya imani, kuna kiwango fulani cha imani kiko ndani ya moyo wako, basi ujue kwamba aina hiyo ya ndoto imeangukia katika kundi lile la tafsiri za ndoto za kuota unapaa angani ambazo ni nzuri. Leo ninaanza mtiririko wa sehemu ya kwanza, season 1 episode 1 ya tafsiri za ndoto mbaya zinazohusiana na kupaa hewani ama kupaa angani, ama maana mbaya ya ndoto za kuota unapaa hewani ama unapaa angani. Aina ya kwanza ya ndoto ambazo zinamaanisha kitu kibaya, unaota unapaa hewani lakini maana yake ni mbaya, ni zile ndoto ambazo zinamaanisha ya kwamba wewe unatumika kichawi. Narudia tena, ziko ndoto ambazo ukiota unapaa hewani ama unapaa angani, maana yake ni mbaya, kwa sababu hizo ndoto zinafunua ukweli ya kwamba wewe unatumika kichawi. Sasa nisikize ninachozungumza hapa, mtu wa Mungu. Simaanishi ya kwamba wewe ni mchawi. Ninamaanisha ya kwamba wewe unatumika kichawi. Mtu ambaye ni mchawi anajua hata pasipo kuota ndoto ya kupaa hewani, ana uwezo wa kupaa hewani. Amen. Afrika tunajua, kwa mfano katika taifa letu la Tanzania tumesikia habari ya wachawi bwana wanapaa kupitia ungo. Wachawi wanapaa kupitia nini? Ungo. Wana ile teknolojia ama ule uwezo wa kuwa juu ya ungo alafu wakapaa. Hakuna mtu ambaye ndani ya taifa la Tanzania hajui ukweli huo. So, yawezekana wewe sio mchawi, lakini kama unatumika kichawi, yani wachawi wanakutumia wewe katika shughuli zao, utaanza kuota ndoto za kwamba unapaa hewani, unapaa angani. Sasa utajuaje ya kwamba ndoto hiyo ambayo unaota ya kupaa hewani ama kupaa angani inamaanisha ya kwamba unatumika kichawi? Number 1, kama unaota unapaa hewani lakini uko juu ya ungo, uko juu ya ungo, unaota unapaa hewani, maana yake ni kwamba wewe unatumika kichawi. Number 2, kama unaota unapaa hewani lakini uko juu ya mnyama fulani hivi ambaye jamii inamtafsiri vibaya huyo mnyama. Kwa mfano, unaota uko juu ya fisi, alafu yule fisi anapaa hewani na wewe unapaa hewani. Unaota uko juu ya paka, Yule paka anapaa hewani na wewe unapaa naye hewani. Unaota uko juu ya kunguru, ikiwezekana kunguru anapaa hewani na wewe unapaa hewani. Maana hiyo ndoto sio nzuri, na aina hii ya ndoto inaingia katika kundi la kwanza la ndoto mbaya zinazohusiana na kuota unapaa hewani, ambalo ni kundi ambalo linamaanisha kwamba wewe unatumika kichawi. Kumbuka nimeweka bayana ya kwamba kuna tofauti kati ya wewe kuwa mchawi na wewe kutumika kichawi. Kuna tofauti kati ya mtu kuwa mchawi na mtu kutumika nini? Kichawi. Watu ambao wanatumika kichawi ni watu ambao wanahusika katika shughuli za uchawi, kuloga pasipo ridhaa za kwao wenyewe. Na mara nyingi kama unatumika kichawi, wako watu ambao watakuwa wanakujua wewe kama mchawi. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa ukiwatokea kwenye ndoto zao. Usiku mtu amelala, anaona wewe umeingia chumbani kwake, umeshika kibuyu, au unanena maneno ambayo sio mazuri, ama unamwagia vitu unga na namna ya vitu ambavyo vinahusiana na mambo ya shirki ama ushirikina. Lakini wewe inawezekana sio mchawi, lakini wako watu wanajua ya kwamba wewe ni mchawi, wanahisi ya kwamba wewe ni mchawi kwa sababu unawatokea kwenye ndoto. Lakini wewe mwenyewe sasa, kabla picha yako ama sura yako haijaonekana unawatokea watu kwenye ndoto, utaanza kuota hizi ndoto ya kwamba unapaa, unapaa hewani, unapaa hewani, unapaa hewani, uko kwenye ungo unapaa hewani, uko kwenye mnyama unapaa hewani, uko na jamii ya watu ambao ukiwaangalia jinsi walivyo, wamevaa nguo za uchi ama wamevaa nguo za kichawi, wamefunga ilizi, unapaa pamoja nao. Aina hiyo ya ndoto ni mbaya na ni kundi la kwanza la ambalo linajumuisha ndoto mbaya zinazohusiana ama zenye connection na zile ndoto za kuota unapaa hewani ama unapaa angani. Na kama unasumbuliwa na ndoto za namna hiyo, unahitaji maombi, unahitaji kuombewa ili uweze kufunguliwa. Kuna namna ambavyo unaweza ukafanyiwa maombi ya ukombozi na kukombolewa kutoka katika iko kifungo cha kutumika kichawi. Na baada ya hapo watu hawatakuona tena ukiwatokea na kuwaloga na wakikuhusisha wewe na shughuli mbalimbali za uchawi. Wako watu ambao walikuja katika huduma hii na wakiwa wanasumbuliwa na aina hiyo ya ndoto, na niliweza kuwaombea na aina hizo za ndoto zilikata, na baada ya hapo maisha yao yakabadilika kabisa. Kwa hiyo haijalishi wewe unayenifuatilia, unayenisikiliza, uko ndani ya jiji la Dar es Salaam, uko ndani ya Tanzania, uko nje ya mipaka ya Tanzania, uko Marekani, uko Urusi, uko China, uko Japan, uko Norway, unaweza ukawasiliana nami mtumishi wa Bwana, mpako wa mafuta wa Bwana, Mtume na Nabii James Wanea, ambaye ninaongoza ibada za Gurudumu la Kinabii kutokea Kinondoni jijini Dar es Salaam. So unaweza ukatutumia ujumbe kupitia namba ya WhatsApp ambayo inaonekana katika video hii, na tutakuweza kukusaidia, tutakufanyia maombi, ni bure kabisa mtu wa Mungu, ili uweze kufunguliwa. Lakini ikikupendezesha, basi unaweza ukaungana pamoja nasi katika ibada hizi za Gurudumu la Kinabii ambazo kwa sasa zinafanyika kila Jumapili na kila Jumatano. Ili kuweza kujua muda sahihi, unaweza ukawasiliana nasi kupitia namba ya simu ambayo unaiona.